Wakati tukiwa kwenye maombi, niliona kuna tamasha kubwa na mwimbaji anayesubiriwa ndio mimi kwenye hilo tamasha.
Makofi jamani. Na sikiliza, mambo ya Mungu unaonyeshwa vitu visivyowezekana. Sema amina. Yaani tofauti na vile ulivyo. Ndio maana kazi yako ni kuamini. Sema amen. Na ndio maana Mungu atakwambia wewe utakuwa mtu fulani, ila hakwambii mpaka ufike kuwa huo mtu fulani utapita hapa na hapa. No, hakuonyeshi. Maana wengine mtagaidi. Kweli sio kweli? Angalia, Mungu anawaambia nimewaandalia nchi iliyojaa asali na watu wanasema asali na maziwa ndio vimejaa.
Maziwa.
Ah, haleluya. Haleluya. Njiani kuna nyoka za moto. Sema amina. Sema tena amen.
Amen.
Alafu kuangalia kwenye huo mji ni mijamani jati kweli kweli, jamii ya Goliati. Alafu amwambia ya kwenu hiyo nchi imejaa asali na maziwa.
Maziwa.
Uliona wapi asali bila nyuki? Nyuki wanang'ata kweli kweli. Sema amina. Eh? Maziwa bila ng'ombe. Sema tena amen.
Amen.
Ehe. Sasa huyu maanake akajiona mbona mimi sijui? Eh? Alafu akaona kwenye tamasha anayesubiriwa ni huyu.
Yaani watu ni wengi sana.
Sana. Makofi na vigelegele kwa Bwana.